Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii ni Zoomer Online Television kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele. Kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam African na huyu si mwingine ni Luc Eymael amesema kuwa licha ya kuachwa mbali na wapinzani wao Simba Sport Club haitawafanya wawe wanyonge pindi watakapokutana uwanjani. Machi 8 ndani ya dimba la Taifa, Yanga itakaribisha Simba kwenye mchezo wa pili wa ligi kuu bara baada ya ule wa kwanza ambapo Simba ilikuwa mwenyeji kutoshana nguvu kwa kufungana bao 2-2. Eymael amesema kuwa wameachwa mbali na wapinzani wao Simba, ila haiwafanyi wawe na hofu ya kucheza nao kwenye mchezo wao pindi watakapokutana. Namnukuu, ligi ni ngumu na kwetu kila mechi inakuwa na changamoto zake. Hivyo ninachokifanya ni kuwapa majukumu wachezaji wao wayatimize ndani ya uwanja, kwani siwezi kuingia. Kuhusu kuachwa na wanaongoza ligi kila mtu anajua, lakini haitatufanya tuingie uwanjani tukiwa wanyonge. Hapana, haiwezi kutokea. Kinachotoa matokeo ni juhudi za wachezaji kufuata kile ambacho ninawaelekeza na kushirikiana. Ninawaona vijana wangu wana nguvu, ila tatizo lao ni la kwenye umaliziaji. Hilo likiisha basi mashabiki watapenda na kufurahia. Amesema hivyo kocha mkuu Eymael. Yanga ipo nafasi ya 4 kwenye ligi ikiwa na pointi 41 baada ya kucheza mechi 22 na ina mechi mbili mkononi ili kuifikia Simba iliyocheza mechi 24 na ikiwa na pointi 62 ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia kocha huyo wa klabu ya Dar es Salaam African amekiongoza kikosi chake kwenye mechi 7 za ligi kuu bara. Kwenye pointi 21 alizokuwa anazisaka amejikusanyia pointi 13 na kuziyeyusha pointi 8. Hajapoteza mchezo hata mmoja ndani ya mwezi Februari na ameshuhudia jumla ya mabao 6 wachezaji wake wakiyafunga, huku wakishuhudia wao wakiokota nyavuni mabao 3. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu ni Peter Ladislaus Minja.